Now, a section of ODM leaders are pushing for renewed political negotiations with the ruling UDA party before the 2027 general election. Now, speaking in Lugari constituency, Kakamega County, during a visit to the home of the late former Lugari MP, Cyrus Jirongo, ODM National Chairperson and Homa Bay Governor Gladys Wanga, together with Suna East MP Junet Mohammed, said the current power-sharing deal does not reflect ODM's value in the coalition. Elsewhere, Embu Senator Alexander Mundigi now says he will not be cowed by expulsion by Democratic Party for supporting the ruling UDA party.
ODM National Chairperson and Homa Bay County Governor Gladys Wanga, together with Suna East MP Junet Mohammed, while visiting the rural home for former minister the late Cyrus Jirongo, argued that the positions allocated to ODM party under the broad-based government arrangement are not sufficient.
Lakini sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii, si kwenda tu fwa.
Na sasa sisi tuko kwa broad based na tuko na hakika ya kwamba vitu ambaye tumeelewana katika serikali ya broad based watatimiza. Lakini sasa tunaingia kwa mwaka ya kujipanga 2026, tuko Desemba. Lazima watu wajipange. Si kuna uchaguzi inakuja 2027. Lazima watu wajipange. ODM pia inajipanga. Hawezi kukaa tu ne ati wako katika broad based.
They noted that ODM's continued support for President William Ruto's 2027 bid will depend on fresh talks and better share of the government opportunities.
Hata mambo ya broad base, sisi hatupingi broad base, lakini mjue kando na broad base tuko na 10 points agenda. 10 points agenda, ukiongea juu ya broad base, ongea juu ya 10 points agenda.
Meanwhile, Embu Senator Alexander Mundigi says he will not be intimidated by Democratic Party's move to expel him for campaigning for UDA's Leonard Wamuthende in the recently concluded by-elections.
Niambie wale watu wanasema Embu County kutakuwa by election. Niwaambie tena, hiyo ni ndoto ya mchana. Watu wa Embu County walimpatia kura 81,000 na tukiwa watu 12 kwa miaka. Contract ile wamenipatia ni contract ya miaka 5, na wakati nilichaguliwa na chama ya Democratic Party of Kenya DP katika muungano ya Kenya Kwanza.
The communication of his removal was relayed to him a week ago while on official duty in Uganda. In defense, Senator Mundigi says he did nothing wrong for campaigning for Wamuthende since DP was still a member of the ruling Kenya Kwanza coalition. Gichuki Wachira, Lunchtime News.